Wewe Mwenda, ukiangalia ligi, ukiangalia mechi zenu, namna mnavyoshinda, mmetoka sare, mmepoteza. Kuna watu wanacheza mechi zenu, kuna watu wanaohujumu.
Kwa sababu kama wanatuhujumu ina maana uongozi wetu mbovu. Simba na Yanga ni Kulwa na Doto. Mbinu akienda hivi nenda hivi. Usipende kulialia. We mwanaume, yule ni mwanaume. Tumia mbinu, pambana naye. Ina maana tuna viongozi dhaifu. Mwenyekiti wetu, narudia tena, dhaifu. Alitoka wapi? Tulikurupuka.
Kuna mzee hapa anasema viongozi wananunuliwa wa Simba.
Ndio maana yake, yani mwenyekiti wetu ni dhaifu. Yeye viongozi wameongea, yule ndio tumemchagua, ndio anatuwakilisha mashabiki na wanachama. Yeye amezungumza nini? Yeye ameorganize vipi wanachama na kueleza jambo hili limetokea? Umemsikia anaongea? Zaidi ya siku ile kuongea tunahujumiwa naondoka. Sasa kuna vitu ambavyo tena usitafute mchawi ni nani, mchawi ni wewe mwenyewe unayemwamini na ulimpigia kura na ukasema sanduku likapanda juu, ukasema tuondoke tunawaamini. Haya ndio haya. Unachotaka ni nini? Kubali machungu, kuwa na uongozi wako mbovu ndio huu. Kwa sababu wewe anapofanya hivi unasema sweet anadhamini klabu, kutana naye huko vizuri, mgonge yule anayetanga anachukua point, mkanyage. Si ndivyo? Mpira ndivyo ulivyo. Anatumia mbinu gani? Na wewe tumia mbinu mbadala. Kwani wewe mgeni na soka? Ina maana huyu ni mgeni na soka. Viongozi wetu hawajui soka, hawajui mbinu za soka nje ya uwanja. Yule anafanya mbinu hizo, wewe uko wapi? Ulikuwepo wapi? Na uko wapi? Ina maana huwezi jiuzuru, achia watu tafute. Katiba tumeitengeneza sisi Simba, tunajinafasi kwamba ni timu ya wanachama na mashabiki. Haya, tutengue kile ile usema kwamba kipengele hiki sio wewe mwenye degree. Tutengue sisi kwa manufaa ya klabu ya Simba. Tunamtaka huyu, sisi ndio wenye maamuzi, sisi ndio wenye klabu, lakini hatuna meno. Wanachama wa Simba hatuna meno, tumekaa kununuliwa makundi, kujali matumbo yao, ndio mayumbo hayo. Wayakubali.
Coach Mwenda, tuiangalie timu. Wewe unasema kuhujumiwa, kama unahujumiwa maana yake wewe ni dhaifu, watu wanakumudu. Ukiangalia timu ambayo mnayo kwa msimu huu ambao ni timu mpya, ni timu ambayo mpaka sasa imekwisha kulipa, na ukiulizwa kwamba mna timu bora ya kushindania ubingwa msimu huu, unaona timu ipo. Tukitoa masuala ya hujuma, tuiangalie football, kwa sababu wazee wanalalamika timu inahujumiwa. Tayari mna huo ubora, kwa sababu mara baada ya game ya Coast nakumbuka Ahmed Ally aliwaambia wana Simba, tulieni, timu yetu bado, timu bado inatengenezwa, lakini wazee wanasema wanahujumiwa. Tutazame ubora wa kikosi tayari umeanza kulipa mpaka kufika level ya kuamini kwamba mnahujumiwa.
Kwanza nilishaongea toka awali, muunganiko wa timu bado, kwa sababu namchambua mmoja mmoja, hata wanaoangalia mpira hata kwenye TV, hata usiojua mpira, unaona beki mbili na beki tatu wanakabia ndani, ni kosa. Unaruhusu mawinga watembee. Kwa nini wanakabia ndani Shabalala na Kapombe?
Mwalimu
Wanakataa majukumu yao. Ndio mwalimu, ndio maana unaruhusu. Ndio maana Yanga wakicheza kidogo inapigwa pembeni, unasababisha beki 4 na center wako wafanye kazi ya ziada. Bado timu nilikwambia, timu hii sio ya kugombea ubingwa 24, 24, 25. Timu hii naipa 25, 26. Wachezaji hawezi kesho wamekuja jana leo kesho tegemee matarajio, hakuna kitu kama hivyo. Aliimbwa kama mtu, twende kwa mchezaji mmoja kama Mkwala Ahua ambaye anasimama namba 10. Bado kitu hakijaniridhisha.
bado
Unamwona mchezaji kama Ateba ana uwezo wote, ukienda kumwangalia midfield ambaye namba 6 mkabaji, umemwona hana kwamba speed kweli ni kiungo mkata umeme sahihi, bado kagoma hajajiamini. Sasa kitu bado timu hii ubingwa unapokwenda ni 25 26.
na si
Hii timu ndio inapikwa bado. Huu ubingwa tunamwachia Yanga. Nishatamka toka awali.
Coach Mwenda, wazee wenzio wazingatiwe wapuuzwe?
Naam. Hawazingatiwe, ni maoni yao. Lakini mimi nachosema ni kwa sababu wameungana na mwenyekiti ambaye tumemchagua.
Wao maoni yao, mwenyekiti hayupo.
Ni maoni yao. Sasa nani atawapa nguvu? Bila wewe, bila katika wizara, hata wizara hawa wafanyakazi hawa hawana signature ya katibu mkuu, natoa mfano na waziri. Unapataje hizo nguvu?
Wao wametoa maoni,
Mwenyekiti wametoa maoni, sasa tazingatiwa vipi? Na wangeungana na rais wao ambao ni mwenyekiti ambaye tumemchagua na wakilisha wanachama na mashabiki. Yuko wapi? Yeye ndio angewaita wale, yeye atoe malalamiko na azungumze yeye.
iwe nguvu ya club.
Iwe nguvu ya klabu. Sasa wamekwenda hawa, yeye anawapuza, hata akiulizwa wewe rais, barua iko wapi hata mliosaini inayotaka kwenda TFF? Haipo.